Oh, kikubwa ni kuangalia namna gani mpinzani wetu alicheza, anacheza nyumbani na gisi namna gani si tunacheza. Okay? Me ukiangalia anatoka kusema pale mpia kuna vitu viwili. Okay? Kuna vitu yenye mpinzani anakushinda zaidi, unaweza ukafungwa, na kuna ile yenye unamshinda mpinzani, sivyo? Au mlicheza 50-50. Me ila hapa mkiangalia nadhani kama natoka kusema pale iko sawa vile tunalazimishwa kufungwa. Okay, mission ni kitu kikubwa kenye timu tunacheza nayo leo ilifanya kwa si kufungwa leo na namna tunacheza, unaelewa eh? Donc kwangu mie ni kuona kama wachezaji wangu kitu moja tawalaumu tu ni ile kaliti ya kuleta pasi ya mwisho, pasi ya mwisho ya kuamua. Tunapata fasi mbili hapa, Pius kipindi ya kwanza anapiga cross na wakati anaweza ingia ile cross akapiga mbele ya goli, asilimia 60-70 ni goli. Okay? Na kipindi ya pili tunapata mafasi ya vile vile nyingi ya macross kibalio mara mbili, Masawi ilikuwa kama mara mbili vile vile. Tunapata fasi nyingi ya kupita cross na ya mwisho mnaona pale ule anapiga nani Manyanya. Okay? Ile cross anapiga mbele ya goli. Nani iko mbele ya goli? Michael peke yake. Unasikia ile kaliti ya pass ndio ilitukosea. Wachezaji wanapambana, wanacheza vizuri, wanaleta mpira. Timu yenyewe upate fasi ya kufunga goli, haupate fasi unashambulia ufike mbele ya goli, unaweza kujiuliza. Okay? Me ila kuna mavitu vingine kidogo kidogo vinatokea vyenyewe vinatulazimisha kufungwa.
Mwalimu, ni mchezo wa pili mnapoteza baada ya Yanga na leo sasa mnabakiza michezo 9 kwenye ligi.
Ndio. Ndio.
Plani nyie kama benchi la ufundi ni nini kuhakikisha kwamba timu inamaliza katika nafasi nzuri?
Bo, kumaliza fasi nzuri objectif ni lazima tutamaliza fasi nzuri, okay? Me kufatana na mechi mbili unaosema mechi ya Yanga tunaweza kusema kama tulifungwa na timu yenyewe ilituzidia. Unasikia? Ilituzidia hata kama tulicheza. Nadhani kama mechi ya Yanga hakuna timu yenyewe ilicheza na Yanga isipokuwa Simba au Azam. Naliangalia mechi zote, matimu ingine hakuna timu yenyewe ilicheza na Yanga isipokuwa Simba, Azam. Wenyewe walishambulia Yanga kufika mbele ya goli ya Yanga mara 12. Rudisha mechi uangalie, mara 12. Hakuna hata timu moja ilifanya hii. Okay? Ukafungwa na mtu kama ule na ulicheza hivi, inaonekana kama uko na uwezo wa kufanya kitu kizuri, si hivi? Okay? Mimi sione timu inacheza na Yanga ipate fasi 5 6 ya kufunga. Messi tulipata. Unasikia? Hata kama tunafungwa. Donc Yanga alitufungwa kwa uwezo ubora wa uchezaji moja moja. Unasikia? Kaliti ya mchezaji walitufunga. Okay? Me hapa leo atufungwe na timu yenyewe inatuzidia kaliti.
Wewe waamini kwamba Singida wamewazidi quality uwanjani?
Hapa leo? Ah, no. No.
Mwalimu, inaonekana mmetengeneza nafasi lakini mmekosa watu wa kuzitumia vizuri.
No.
Unahisi kumkosa leo Meddie Kagere kumewakost kwa namna fulani?
Ndio. Bo, wakati mnasajili wachezaji inafaa kuwaamini hata kama Kagere hayupo, mchezaji anacheza. Ule kijana anaingia pale Michael, under 20, me ukiangalia namna anafanya ma movement, anasumbua wachezaji. Kipindi ya pili ananifurahisha sana, anafanya vizuri, anafanya vizuri. Hatuwezi kusema kama sababu Kagere hakuwepo ndio maana pia hatukupata nafasi ya kufunga. Inawezekana sisi tulicheza mechi nyingine na Kagere na tulipata nafasi nyingi. Nyingi yenye hatukufunga. Donc kusema kama Kagere au fulani hayupo, no. Kikubwa ni namna gani mlifika mbele ya goli. Okay? Na tunafika vizuri na wachezaji wanapima kwa uwezo wao na tunakosa kufunga magoli. Haya, asante sana.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 07.